Inawezekana kabisa kuna watu humu ndani, yeye ndio mara yake ya kwanza sasa kwenda kuishi kwenye wilaya au kwenye kijiji kama hapa Mkuranga. Labda yeye maisha yake yote kuanzia shule ya msingi, shule ya sekondari mpaka chuo anaenda kusoma, alikuwa anaishi mjini. Ni kama vile mimi tu, maisha yangu yote nimeishi mjini mjini, lakini kituo changu cha kwanza cha kazi nikaenda wilayani kabisa, ambapo sikuwahi kabisa kuishi kwenye maisha. Kwa hiyo inawezekana kabisa hata humu ndani wako watu namna hiyo. Wako watu ambao maisha yao yote wameishi mjini. Lakini inawezekana kabisa sababu tunatoka katika makabila tofauti tofauti, culture tofauti tofauti. Inawezekana kabisa mtu ndio mara yake ya kwanza sasa baada ya kupata hii ajira anaenda katika maeneo ambayo ni tofauti kabisa na culture ya ile eneo ambalo yeye ametoka. Nikisema hivyo sasa nataka kuwakumbusha jambo moja, adaptation yetu kwenye mazingira ambayo tupo au tutapangiwa, kwa maana vile vituo vya kazi. Mnapaswa kuyasoma mazingira haraka kabisa na muendane nayo ili muweze kutimiza vizuri majukumu yenu. Na nikisema hivyo maana yake kufanya adaptation, maana yake pia kuweza kuyazoea na kukabili changamoto zozote ambazo mtakazokumbana nazo kwenye maeneo yenu huko. Nasema haya kwa uzoefu. Wengine wanaweza kufika sehemu huko pakawa pana changamoto, akapata stress baada ya kuwa mtumishi anakuwa mlevi. Baada ya wiki moja, wiki mbili, kila siku mwalimu anaamkia kilabu cha pombe. Natoa mifano ambayo ni sahihi kabisa, uhalisia na watu tunawafahamu. Kwa hapa sijui, lakini huko nilipotoka niliwahi kusikia cases kama hizo. Kwa sana nyinyi, namna pekee ambao mnaweza sasa mkaenjoy utumishi wa umma, lazima mfanye quick adaptation ya mazingira yenu ili muweze kucope na wenzenu, kucope na mazingira, na ili muweze kutimiza vizuri majukumu yenu. Naweza kufika sehemu huko pakawa pana changamoto ya maji, lakini wewe huwezi kupelekwa msituni, utapelekwa eneo ambalo utawakuta wenzako. Kwa hiyo kama kuna changamoto ya maji, utawaambia wenzako wanawezaje kuishi pale ili kuweza kukabiliana na changamoto hiyo. Kama watakuwa wanachota maji wapi, na wewe jibadilishe, yazoee mazingira haraka haraka ili upate comfortability ya kuweza kufanya kazi. Hilo ni jambo la muhimu sana ambalo maana yake nawaambia, mimi sijatembea sana wilaya hii, lakini nafahamu kuna wengine mnaweza kupata bahati mkapangiwa shule za mjini, lakini wengine mkapangiwa shule za pembezoni, si ndio hivyo? Yeah. Kwa hiyo lazima tujiandae kisaikolojia. Tunaweza tusiyakute yale mazingira ambayo tumeyazoea ama tumeyatarajia. Najua pia wengi wetu hapa tuna matarajio mengi kwenye akili zetu. Tunaweza tusiyakute mazingira ambayo tumeambiwa au tumetarajia, lakini mwisho wa siku sisi ni watumishi wa umma, tunapaswa kutimiza majukumu yetu. Na mimi niwaambie ndugu zangu, utumishi wa umma ni fahari, na fahari yake ni kwamba unakuwa sasa wewe ni katika watu wachache ambao unapata bahati ya kuwahudumia ama kuwatumikia Watanzania wenzako. Na ndio maana sio wote ambao tunapata nafasi ya kuwa watumishi wa umma. Sasa sisi wachache ambao tumepata nafasi hii, inatakiwa tuone fahari kwamba sasa sisi tunakuwa ni sehemu ya Watanzania wachache ambao wanaenda kuandaa Watanzania wenzao ama wanaenda kuandaa kizazi cha Watanzania katika fani mbalimbali ama utaalamu mbalimbali. Kwa hiyo oneni fahari kwamba mnafanya kazi hii, lakini pia ni kazi ya Mungu. Hakuna ambaye atakuwa amefanikiwa kwenye nyanja ya kitaaluma bila kumtaja mwalimu. Kila mtu lazima atakuwa amefundishwa. Daktari atakuwa amefundishwa, mhandisi atakuwa amefundishwa, kila mtu atakuwa amefundishwa. Na ambao wanafundisha ni nyinyi. Manake nyinyi mikono yenu ndio ina baraka, inatoa kizazi cha watu ambao wanaenda kutoa huduma mbalimbali katika ulimwengu. Kwa hiyo yale changamoto au mazingira ambayo mtakayoyakuta hayapasi kuyavunja moyo nyie kiasi cha kuona kwamba hamuwezi kutekeleza vizuri majukumu yenu. Changamoto zigeuzeni kuwa fursa. Wenzenu ambao wanaishi, zoeeni mazingira haraka haraka na nyie muweze kuishi vizuri ili muweze kutimiza vizuri majukumu yenu. Lakini jambo jingine hili la ziada, lakini la msingi sana, sisi ni watumishi wa umma. Kama ambavyo nimeeleza, kuna taratibu na sheria na kila kitu, lakini kuwa mtumishi wa umma haikuzuii au haikuondoi wewe kufanya majukumu mengine nje ya utumishi wa umma.
Iwe ni ya kujiingizia kipato na kadhalika na kadhalika. Alimradi tu kile ambacho unakifanya hakizuii au hakiathiri utekelezaji wako wa majukumu kama mtumishi wa umma.